So after umemaliza form 3, job yako ya kwanza ulipata pesa ngapi?
Jibu wako wa kwanza nimaliza form 4 19 2016, 2017 nilifanya kazi gani?
Mm.
Nilifanya kazi kweli 27
Hata hujui. Mi 20, unaona 20, unaona kwanza 2014. Mi nilikuwa nafanya kazi 2014.
2014.
Yeah, nilikuwa nafanya kazi.
Sasa mimi sema vibarua za kulima ndo nilikuwa nafanya hiyo after nimemaliza shule.
Usiniambie ulikuwa ushago hiyo time.
Si ndio? Sasa tuseme umemaliza high school, sasa unaenda wapi?
So unaenda jiji at least utafute kaya moja mbili tatu.
Tao. Sa tao utaenda kwa nani? Utaenda kwa relative?
Si kwa relative, kwani watoto wako Nairobi wanakuja kwa relative? As in, si unakuja tu Nairobi ndio uone maisha yako.
Wewe uelewi, umetoka kidato uko fresh.
Yeah, uko fresh.
Hakuna hauna savings zote ati unaweza enda kwanza.
Hauna hata hujui saving ni nini.
Sasa alafu unaniambia ati nitoke tu hivyo na tunguo twangu tuwili alafu nikuje town nianze kuteseka. Unaona at least hata si kukaa nje sana.
Eh,
Nikaa hiyo inaitwaje? Kutoka mwezi wa maliza November, si ndio?
yeah, November.
December results zikatokea. May mimi nikaingia chuo. Toka May, saa May hapo ndo nasema at least no niliingia tao official.
Mhm.
La dhati si Kanairo, lakini niliingia tao official. Nikaanza kujua ujanja za hapa hapa kule hapa kule. Anza kujua
Mashimo
mashimo na najuana na watu wa kutoka huko huko. Wengine wanakuonyesha venye ujanja wa kutafuta shilingi 2.
venye kuko.
Juu mzazi akikutumia ile ya yenye ya accommodation na wewe unataka tushughuli twako tudogo tudogo hapa kule. Hawezi kututumia ya kuvaa. Ya kuvaa hawezi kutumia. Sasa akisha kulipia ya rent, hostel rent, na unajua hapo food iko, security iko na shelter iko.
Ni ya kuvaa hawezi kutumia.
Bas. Wewe utafute tushilingi twako tuwili unajinunulia kanguo. Unatafuta tungine tuwili unajibaia kakitu hapo unataka. Unaona? Huwezi niambia ati kalamu imeisha, ati unaanza kupiga simu mwambie ati kalamu imeisha na 20 bob. Unaona?
Yeah, lazima pia unajaribu kujitegemea. As in mi nililearn kuwa man ile time yenye kuna time fulani shida za maisha zilinipelekesha mpaka ikabidi nijifunze kujitafutia mimi mwenyewe. As in you have to learn to be a man from being a boy. Unaona?
Si ndio? Eh.
So katika ile shida mimi nikaenda by then nijipata jiji pia mimi. Lakini si town moja hii ya Nairobi.
Mm.
Nairobi nilikuja after nimestruggle kidogo. As in nilikaakaa penye nilikuwa sana.
Mhm.
Lakini nilikuwa na ndoto ya kuja Nairobi.
Mhm.
Nilikuwa nasema siku moja nitakuja Nairobi. Nikapambana, nikapambana. So kibarua yangu ya kwanza nilikuwa napewa 50 bob per day.
50 bob.
50 bob.
Lakini 50 bob. Wow. Mwanaume anaweza shida inaweza kufanya ufanyie pesa yoyote.
Eh, eh, eh.
Eh? Shida.
Wewe ulikuwa pesa yako ya kwanza ulikuwa unapata ni ngapi?
Mimi nalipa ni so.
So ulikuwa umejaribu sana.
Na so yenye umeifanyia wacha hata so. Nakumbuka nimeenda kuulizia kibarua mahali.
Mhm.
Kaambiwa shamba hapo kuna shamba inalimwa na 80 bob. Na wewe ukiangalia yenye unaambiwa inalimwa na 80 bob.
Ebu songa tu hapo hivi kidogo kwa mic.
Kaambiwa shamba yenye inalipwa na 80 bob.
Mm.
Unaiangalia hivi. Kwanza unajiuliza, ai yenyewe 80 bob. Na hiyo 80 bob unashindwa. Hii 80 bob hata akinilipa hii hata haina food.
Sasa mi nakumbuka kuna time fulani nijipata Kitale town.
Kitale na pajua.
Kitale huko ukulima mingi ni yani as in kazi mingi ni ya kulima.
Mahindi.
Mahindi, hizi maharagwe. So najua hiyo time niko around 13 years, 14 years hapo hivyo.
Mm.
So hiyo time nilikuwa naenda kulima kwa shamba ndio nikuje nipate pesa ya chakula.
Mhm.
Na ujue ukiwa mtoi ama ukiwa hiyo age, huwezi lima shamba kubwa.
Ay, utalima wapi?
The only place unaweza lima ni maybe tulikuwa tunahesabiwa sijui line moja 25 bob. One line 25 bob ya mahindi.
Oh, mahindi.
Eh, mahindi si unajua inapandwa kwa line.
Kuna mahindi na hapo katikati sasa hiyo space iko hapo.
Eh, Sasa unalimia tu mahindi line moja na hiyo space pia iko katikati.
Au unalimia mahindi laini moja? Oh, yeah.
So the more unakuwa na line kaa 10, hiyo ni 250. Saa ujue tu by jioni unaenda na 250. Aya, saa after hapo 250 bob. Hata huwezi maliza line saba ama tano. Njaa iko mingi, bro. Njaa ilikuwa kwa wingi. Sa okay, tuachane na hiyo ya njaa. So nikajipata sasa nimerudi town Nairobi. Nikuulize, hii Nairobi ulikuja mwaka gani Nairobi? Juu kuna dark side of Nairobi, mi najuanga hiyo hakuna mtu yote anaweza survive.
Nairobi.
Unless
Nairobi ile kuja permanent ama unajua kule unakuja ona.
kuja tu sasa uamue umekaa mtu Nairobi sasa kuchill. As in wewe na Nairobi mmekuja kuishi huko.
Ah, Nairobi sijakaa sana. Lakini penye nimekaa na Nairobi si mbali, ni metropolitan. So mimi na Nairobi tumekuwa tu tukiinteract. Lakini ile sasa ya kukaa Nairobi yenyewe sasa kukaa Nairobi nikasikia Nairobi nimeikaa miaka 2.
Oh, 2 years.
2 years.
Hey. Sasa mi nilikuja 20 2018 kielekea kuisha.
Nikaa 2 years. Lakini hizo 2 years nimeona mambo mingi Nairobi.
Okay, sasa hiyo mambo ndo nataka uniambie. Mambo gani?
Nimeona mambo mingi.
Ebu cheki, ebu niambie juu mimi baadaye kuna maneno nilijipata nikifanya Nairobi. Sikuwa nadhania inaweza nitokea ama inaweza nifanyikia.
Mimi nakwambia hii Nairobi hii. Mimi hadi nasikianga hati watu wakisema ati Nairobi siwezi kataa, pesa iko.
Hata mi sikatai pesa iko.
Lakini pesa kwenye unaitoa sasa ndo mbali.
Sikatai. Ndio hiyo shimo sasa.
Pesa Nairobi iko, pesa iko mingi kwa wingi. Hii Kanairo pesa iko. Utapatana na watu wako na pesa, lakini penye unaitoa sasa ni mbali. Hai.
Mi nakumbuka first day kufika Nairobi. Sikuwa najua Nairobi kuna baridi.
Oh, huko unajua.
Sikuwa na idea kuna baridi Nairobi. Nikashukishiwa pale kwa basi. Nilikuwa na rwabe. Kufika pale, si niko na rwabe, nikakunywa chai ya mbao. Nikabaki na 180 bob. So kwa hiyo 180 nikasema hiyo 180 acha ni save save. Na unajua nimekaa si ati nakuja kwa rafiki yangu ama wapi. Mi nakuja tu kiraia tu.
Oh, nasema acha niende Kanairo.
Nasema tu yenye unasikia vile wanasema chenye kitazaliwa nitanyonyesha. Sasa mimi nijipea tu acha niende tu. First day hiyo baridi ikanipata. Sina hata do ya kurendisha nyumba ama sina, sijui hata Ungwaro ni wapi. Sijui hata ile mtaa cheap. By the way kuna mtaa cheap cheap huku Nairobi. Lakini saa mimi sikuwa najua. Saa kitu ikanidanganya, si utembee tembee huku mtaani ujue unaendaje. Nikakuja nikafika place fulani, Muthurwa. Umewahi enda Muthurwa?
Muthurwa napajua.
Muthurwa kukinyesha huwezi tembea. Kunakuwa na matope na kunaanza kunuka. Alafu isitoshe kuna polisi wako huko. Hao polisi bwana wanaweza hata kushoot kama hujafanya kitu. Unashutiwa bure.
Mwambia ai, unashutiwa.
So after hapo nikaanza kustruggle, but then struggle like first one week. First one week haikuwa, ilikuwa mbaya sana. But the second haikuwa mbaya juu kuna vijana wanauzanga madawa za kulevya huko da. Wanauzanga madrugs huko tao. So hao jamaa wakakuja wakaniapproach wakaniambia, unaweza tu supplyia hii kitu. Nikamwambia hapana, mimi siwezi. The moment nitaanza kusupply hii kitu nitaharibika. Unajua mimi najuanga. So nikamwambia oh, it's okay. Kama mnataka ni supply hakuna shi. Lakini bora mnipee dishi. Unajua nilikuwa nimekawia like one week bila kudishi. After hapo like 3 days, polisi wakanishika bana.
Ukiwa na mzigo.
Nikiwa na mzigo. Sasa wakanipeleka Kamukunji police station, iko tu hapo chini.
Lakini sasa juu alikuwa anataka mwenye ananipea, basi mimi sikumpeana. Kukaa hapo akaona hata hakuna mtu anashughulika kuja kuniona, wakaniachilia.
Wao kukula ka kitu.
Ah, sasa watoa wapi hata hiyo kitu ya kula? Sina kitu.
Oh, msoto anashindwa sasa hiyo.
Lakini nilikuwa nimesota sana. Sijui wewe kulikuwaje? Ushajipata kwa situation kaa hiyo?
Ya kushikwa.
Ya kushikwa, kusota, anything. Ama situation yenye huwezi jitoa. Unajua pia kuna zile zenye huwezi jitoa.
Ah, mingi najipatanga najitoa. Nang'ang'ana kidesign yangu najitoa. Mingi ninapata aya. Hii sikuwa na expect ita happen. Lakini ndo hawa wamenishika. Juu sasa mimi wamenishika.
Mm.
Nimetulia tu mahali, mimi nakula shashi yangu polepole, nimetulia.
Mhm.
Sasa jamaa anakuja kunigotea, mimi namgotea na nimpatia chain. Kidogo kidogo nasikia ati leta pingu.
Eh, ukajitoa mbio ama ulifanyaje?
Eh? Najitoa aje mbio. Sasa mimi si kwanza tukaanza kuvurugu hapo. Nilikuwa nimeona mmoja. Kidogo kidogo mwingine akatokea. Kavurugana kitu kama masaa 2.
2 hours tu sasa alikuwa anatakaje?
Hadi ni ile sasa mimi nimekataa kuwekwa chain. Sitaki kuwekwa chain. Na wale sasa wanataka kuniweka chain.
Mm.
Ikabidi hadi watu wamekam. Kwa ka commotion hapo, watu wamekuja hapo. Sasa venye nilikubali wakaniweka ndani, tukaenda.
Mhm.
Huko ndani walinivuruga. Walinivuruga. Ha.
Unajua wale jamaa wakikuingiza ndani wanataka kukumaliza.
Walinivuruga vibaya sana. Ah, mimi sikuwa najuanga. Ati huyo majamaa akikuja, wewe usibishane na wao. Wewe kubali muendange, muende mkasolve hiyo maneno mbele. Fika pale wananiambia ati wanataka 15,000. Ambia mimi hiyo 15,000 hadi siwezi iona mimi. Ambia unaweza pata ngapi? Nikawapatia hopes, niwaambia ati naweza pata 5.
Eh.
Ah, wakafurahia aje.